Sambamba na hilo, waheshimiwa viongozi mnaotizama kwa muda huu ni ambao wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha gurudumu hili la maendeleo linakwenda sambamba na huduma sahihi zinawafikia jamii husu. Hiyo ndio lengo kubwa zaidi kwa wananchi. Viongozi wapo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wasikwazike na lolote. Sambamba na hilo, yale ambayo yaliongewa hapa ni pamoja na maji. Maji imekuwaje mheshimiwa?
Shida ya maji, kwa mtandao wa maji upo, lakini kipindi hiki cha kiangazi maji yamekuwa hayapatikani kwa uhakika. Maji yamekuwa shida, yanapatikana kwa mgao na mgao wenyewe hauna ratiba maalum, na hata yakipatikana ni kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo shida ya maji tunayo, japokuwa mtandao wa maji upo.
Kama vile ambavyo unaweza kusikiliza kwamba shida kubwa ni maji, lakini miundo mbinu ya maji ipo, bila shaka ipo.
Ipo, ipo, ipo.
Tatizo ni mgao wa maji umekuwa ni mkubwa zaidi.
Mgao umekuwa mkubwa na ratiba zake hazieleweki.
Hilo ndio suala kubwa ambalo nalo linawakabili wananchi hao wa Kiberege. Shukrani jazili. Nikiripoti katika eneo hili ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla, mwandishi habari na afisa habari wa mkoa wa Morogoro. Shukrani jazili. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Hapa sasa hivi niko katika kijiji cha Kiberege kuonana na jamii mbalimbali ambao wana mengi ya kumzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine bali ni Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa nimekutana na Mheshimiwa. Mheshimiwa unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Kabla ya yote Bwana Mohamed, hapa uko pamoja na afisa habari wa mkoa wa Morogoro kupitia chama cha Mama Chamata Association, Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile. Hivyo nipata fursa ya kuonana na wanajamii katika maeneo haya ya Kiberege. Na mheshimiwa unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Mohamed.
Bwana Muhammad, ni lipi ambalo ulilokuwa nalo kumweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kusema mitano tena 2025?
Kwanza mama tunampenda sana na tunamwombea maisha marefu na tunamtakia siku zake ziende kwa amani na salama. Tunamshukuru kwa jitihada kubwa alizofanya kutuletea maendeleo sisi wananchi wa Tanzania. Tunatumuomba sisi watu vijijini.
Kabla ya kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, unaelewa chochote kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya cha maendeleo katika maeneo haya ya Kiberege?
Ameweza kutujengea hospitali ya wilaya hapa kwetu Kiberege.
Ndio.
Barabara hii hapa unaiona iko mbele yetu kubwa kabisa ya lami mpya.
Ndio.
Na mambo mengi makubwa ametufanyia katika jamii yetu sisi katika maeneo haya.
Lakini kabla ya kuomba, hebu mwelekezee mama pale, mwelekezee mama. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasra Eliesha Mbugumi.
Nasra Eliesha Mbugumi. Ni mradi gani ambao unakumbuka wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameweza kufanya katika maeneo haya ya Kiberege?
Ni huo mradi wa kutuletea hospitali ya wilaya hapa Kiberege. Kwa hiyo ndio hiyo nakumbuka, na hii barabara yetu ya lami.
Sasa ulikuwa unataka kumwambia nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayekutizama kwa muda huu?
Yaani nilikuwa namwambia hivi, mama, sisi wote ni watu wake na sisi ni watoto wake au ni mama mwenzetu. Kwa hiyo tunamwomba mama atupunguzie majiko ya gesi ili wananchi wake wote ili wapate majiko ya gesi watumie, ambao wale waliokuwepo na hali ya chini kama mmoja na mimi pia.
Sambamba na hilo, ni changamoto gani ambayo ikiwa kama wakina mama wa Kiberege wewe ukizungumza kwa niaba, ni changamoto zipi ambazo mlizokuwa nazo?
Yaani wamama wa Kiberege kwa kweli tunamshukuru mama kwamba mama ametutangazia kwamba tunapata mikopo, lakini pia hiyo mikopo bado hatuja, kwamba ndio hivyo wanatusumbua, mara twende hivi mara twende hivi. Kwa hiyo bado hatujakaa sawa ili tupate ile mikopo yake mama aliyotutolea.
Na vikundi ambavyo mshaviweza kuviunda vikundi kwa ajili ya kupata hiyo mikopo. Mikopo ipo 4% ya hela ya halmashauri, 4% ipo kwa ajili ya kina mama.
Yaani hivyo vikundi tunavyo kabisa, hadi tumejisajili benki.
Aha, okay. Kama vile ambavyo unavyosikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala kubwa la kina mama hawa wanasema wanahitaji mikopo kwa ajili ya kujinasua katika maisha yao kwa jumla. Mikopo mama ipo, subiri muda utafika, basi mtakuwa ni wenye kupata mikopo ya kirahisi bila wasiwasi wa aina. Hebu twende sasa kwa baba, ni lipi alilokuwa nalo sasa kwa Kutaka kumweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali, kwanza tunamshukuru kwa kazi kubwa anayofanya kutuletea maendeleo kwa nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu tunaona kupitia vyombo vya habari miradi mingi mingi inafanyika katika nchi hii, barabara inafunguliwa, umeme kule Rufiji amemalizia kujenga, daraja kule Busisi Kigongo inajengwa, reli ya umeme inakwenda, mambo mengi makubwa makubwa mama atufanyia. Tunamshukuru kusema kweli katika hilo.
Katika hilo sasa, sambamba nilipe sasa unataka kumweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda huu?
Mimi namuelezea kama mkulima, tuna tatizo la bei ya mpunga. Alituahidi kwamba bei ya mpunga itapanda na serikali itanunua, lakini mpaka leo hilo jambo halijafanyika.
Sambamba na hilo,
Sambamba na hilo, upatikanaji wa pembejeo za kilimo kuanzia madawa, mbolea na matrekta tupate kwa wakati na kwa bei nafuu. Sasa hivi tunalima kwa kubahatisha, hamna uhakika kupata matrekta wala pembejeo wala mbegu.
Huyo ndiyo mwananchi au ni mkulima aliyepo katika maeneo haya. Ni yale ambayo uliovisikiza akijieleza, ambayo ni tatizo, ni changamoto zinazokabili wakulima katika maeneo haya. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla nikiripoti toka eneo hili la tukio. Shukrani jazil. Sekunde 5, wenda nini ulichokuwa nacho sasa kumweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kama mimi kama nilivyosema awali, mimi ni mkulima.
Ndiyo.
Kikubwa sisi ni bei hiyo ya mpunga, tupate bei nzuri ya mpunga.
Shukrani.
Naam.
Shukrani.
Asante.
Niko sasa na Bwana Mohamed.
Naam.
Bwana Mohamed, umeongea mengi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni kweli mama ameupiga mwingi na amepiga mwingi hata hapa Kiberege, kama vile ambavyo ulivyotuelezea kwamba kuna hospitali kubwa imejengwa hapa, kuna mashule, madarasa mbalimbali yamejengwa hapa, kuna madaktari wameletwa hapa, kuna walimu wameongezwa hapa. Lakini baada ya hayo, baada ya uzuri alifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au chama cha CCM au serikali ya CCM, unamwahidi nini sasa ukiwa kama mwanababa, unamwahidi nini sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kusema kweli, Mheshimiwa Rais upande wetu sisi hana deni, ila yeye hatudai sisi.
Ndio.
Hatudai na tunamwahidi mitano tena. Bila shaka ya aina yoyote ile tunampa mitano tena.
Mashallah.
Wananchi wote wa bonde la Kilombero tuna imani na Mheshimiwa Rais wetu kwa mambo makubwa aliyotufanyia. Changamoto ndogo ndogo za kawaida na zinaendelea kutatuliwa kwa mujibu wa taratibu, mambo yanazidi kuendelea mbele.
Shukrani. Vipi bi mkubwa pale naye? Bi unasemaje kuhusiana na 25 30 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa kweli 25 30 ni kwa mama, hiyo haina pingamizi.
Sauti. Sauti. 30. Ndio. Haya. Kwetu sasa. Kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya ni maneno kutoka kwa wananchi wako, wananchi ambao wamekuzungumzia kwa uzuri na sio uzuri tu, wameona kazi ambayo ulioichapa, uliopiga mwingi katika maeneo haya ya wananchi wa Kiberege. Wanasema 25 30 ni mitano tena kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio. Shukrani jazili.